KASACO Media tunaangazia maisha, tunaandika kesho.
Karibu mtazamaji wa KASACO Media katika meza yako ya magazeti ya tarehe 9 ya mwezi wa 6 2026. Gazeti namba 1 ni gazeti la Mwananchi, anasema bajeti tunayoitaka utaipata ukurasa wa pili. Lakini Boni Yai ataja Mbowe alivyong'olewa CDM, utaipata ukurasa wa 4. Lakini wanasema msongamano wa malori kero tupu, tiba yake yatajwa, utaipata ukurasa wa 18. Lakini rais wa CWT kwa mashtaka 14 ya rushwa utaipata ukurasa wa 5. Lakini gazeti lingine ni gazeti la Zanzibar Leo, anasema Daktari Mwinyi mgeni rasmi siku ya kupinga matumizi ya dawa za kulevya, utaipata ukurasa wa pili. Lakini ziara ya Rais Samia Urusi yaibua maeneo 9 ya ushirikiano, utaipata ukurasa wa 4. Lakini wajumbe wa BLW waiomba serikali kuingilia upya, kuangalia upya mfumo wa kodi, utaipata ukurasa wa pili. Lakini Korea Kaskazini China kufungua hatua mpya ya kihistoria, utaipata ukurasa wa 9. Gazeti lingine, gazeti la Habari Leo unasema Tanzania ya nadi fursa soko la bilioni 36 Urusi, utaipata ukurasa wa pili. Lakini Tanzania kutumia utalii wa kiimani kuongeza mapato, utaipata ukurasa wa 3. Bidhaa za pigwa marufuku soko jipya la Kariakoo, utaipata ukurasa wa pili. BOT yataka mfumo imara kudhibiti udanganyifu, utaipata ukurasa wa 3. Lakini gazeti lingine, gazeti la Jamhuri unasema Rais Samia hatufungamani, utaipata ukurasa wa pili. Atekwa shuleni mbele ya walimu, utaipata ukurasa wa 3 kwenye gazeti lako la Majira. Lakini gazeti lingine, gazeti la Majira, gazeti la hilo lililotoka ni gazeti la Jamhuri, lakini hili linalofuata ni gazeti la Majira. Nasema historia ya iliyoandikwa Rais Dr. Samia ziara yake Urusi, utaipata ukurasa wa 4. Lakini rais wa Singapore kufanya mazungumzo na Rais Samia Ikulu leo hii, kwenye ukurasa wa 4 utaipata habari hii kiundani zaidi. Lakini Kioo Limited yatoa msaada vifaa vya milioni 150, utaipata kwenye ukurasa wa pili. Lakini wanasema Israel yashambulia tena Iran kwa mara nyingine tena, utaipata ukurasa wa 19. Gazeti lingine, gazeti la Taifa Tanzania, wanasema Tanzania kujadili fursa za biashara na Singapore, utaipata ukurasa wa pili. Lakini wafugaji kuhakikisha upatanaji wa huduma za chanjo, utaipata ukurasa wa pili kwenye gazeti lako la Taifa Tanzania. Habari nyingine kubwa ni Tanzania Leo, nakwambia gazeti hili wanakwambia maslahi ya taifa salama kwa Samia, utaipata ukurasa wa 4. Wawekezaji dola milioni 10 kufanikisha wakazi 5,000 Bagamoyo, utaipata ukurasa wa pili. Visima vya gesi asili vyaleta neema kwa wananchi Mtwara, utaipata ukurasa wa 3. Lakini gazeti lingine ni gazeti la Dira, hoja ya wote, wanasema Tanzania Singapore kujadili ushirikiano, utaipata ukurasa wa 6. Lakini serikali kujenga uzio wa umeme kukubaliana uvamizi wa tembo, utaipata ukurasa wa pili. Bei ya mafuta ya panda Zanzibar, utaipata ukurasa wa 4. Wasira agiza SAUWASA kutatua changamoto ya maji Same, utaipata ukurasa wa 6. Lakini rais wa CWT kizimbani kwa makosa 14, utaipata ukurasa wa 5. Gazeti lingine ni gazeti la Machinga, wanasema rais wa Singapore hatua nchini, utaipata ukurasa wa 3. Lakini Wasira abeba kilio cha maji Same, utaipata ukurasa wa 3. Lakini pia gazeti lingine ni gazeti la Mwanahabari linasema wafungua masoko mapya kwa bidhaa za Tanzania, utaipata ukurasa wa 3. Serikali yatoa hofu wakazi wa Sinza, utaipata ukurasa Wa 4 katika gazeti lako hili la Mwanahabari. Lakini Daktari Mwigulu asisitiza wajibikaji viongozi taasisi wa umma, utaipata ukurasa wa pili. Wasira ja ujamaa wakati wa msingi muhimu wa maendeleo, utaipata ukurasa wa pili. Na hayo ni magazeti yetu ya leo tarehe 9 ya mwezi wa 6 2026. Jina langu naitwa Nice Godfrey wa KASACO Media.
KASACO Media tunaangazia maisha, tunaandika kesho.